Makofi kwa Yesu, makofi kwa Yesu, makofi kwa Yesu. Shangwe na vigelegele. Shangilia Bwana Yesu vizuri, haleluya. Haleluya. Shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Yesu kuna raha. Haleluya. Kuna uzima, kuna furaha, kuna ushindi na kuna amani. Bwana Yesu asifiwe. Unapompata Yesu unapata vyote. Kwa hivyo tuko na kila sababu ya kumtukuza Bwana, kwa maana amekuwa mwaminifu kwetu, ametulinda, ametupigania na ametuwezesha leo kuwa mbele zake. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Mungu kwa sababu ya wema, ametulinda wiki nzima na ametupa kuiona Jumapili ingine ya mwisho wa mwezi wa 4. Bwana Yesu asifiwe. Siku zinaendelea na kusonga. Mwaka umebakisha miezi ngapi? 2021 imebakisha miezi ngapi? Miezi 8 na iishe. Bwana Yesu asifiwe. Masiku hayasimami, masaa hayasimami. Kuwe na corona, kuwe na chochote kile, time is still moving. Kuja kwa Bwana wetu Yesu kumekaribia. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa nafaa kujiuliza kama uko tayari, maana vitu za dunia hii zitaisha. Siku moja hii dunia haitakuwepo. Hata hii dunia itakunjwa na iwekwe katika ziwa la moto. Sasa sijui kama uko na tiketi ya kuingia katika the next world. Maana Biblia inasema na kutakuwa na mbingu mpya na dunia ama nchi mpya. Na ni wale tu waliooshwa kwa damu ya Kristo na wale waliookoka watakaoruhusiwa kuingia katika hiyo nchi mpya. Bwana Yesu asifiwe. Na katika nyakati hizi za mwisho mambo yatakuwa mengi sana ya kufanya watu wasiweze kuendelea na safari. Wengine wataona mambo yamekuwa mengi waseme wacha ikae. Wengine waone shida zimekuwa nyingi waone Mungu ni kama amewasahau. Wengine wafike mahali waone ni kama hata hakuna Mungu. Lakini wale ambao watayavumilia na wangojee Mungu, siku itafika wakati Yesu atakapokurudi, atakapokuja mawinguni, just to take those who belong to the church. Bwana Yesu asifiwe. Unafaa kujiuliza, je, mimi ni mmoja wa wale ambao wataenda ama nitaachwa? Haleluya. Hiyo ni swali unafaa kujiuliza. Nitaenda ama nitaachwa? Nitaachwa hapa ulimwenguni ama nitaenda na Kristo? Maana bila shaka yote tunaishi nyakati za mwisho. Amen. Yesu akasema kutakuja na magonjwa. Magonjwa yamekuwa mengi mpaka korona imetokea. Kila mtu ajipata amefunika mdomo, kuambiwa kuongea sana hakuna faida, na hatukuambiwa tufunge masikio. Bwana Yesu asifiwe. Tumefunikwa midomo, kuambiwa utulie. Amen. Na uache na panganga nyingi. Hallelujah. Lakini wakati wa maombi haujaambiwa usifunge, yaani usifungue, unaweza kuomba. Amen. Hallelujah.
Wale ambao wamekuwa wakiendelea safari hii sababu ya kusaidiwa na wengine wako taabani, maana ibada nyingi zimefungwa, watu wanazuiliwa kuja pamoja, na kuna watu ambao huishi ni kwa sababu ya kuona wengine wanaendelea. Kuna watu wokovu wao unategemea watu. Sasa wale ambao wanategemea watu wako kwa shida. Bwana Yesu asifiwe. Ndio unaona wengi mtu kabisa hawezi kuja, wengine unapata mtu anakuja tu kwa ni kama kusukumiwa, sababu yeye hana mzigo, anaenda ni sababu ya watu. Wengine wanaenda kanisani ili wasiulizwe ulikuwa wapi. Lakini tunafaa kujua tunafaa kuwa kanisani si kwa sababu ya kwamba tunaweza kuulizwa na mtu, lakini kwa sababu ya kwamba tunampenda Mungu. Amen. Na uko katika safari ya kuenda kumuona Mungu. Nimekuwa nikifundisha Jumapili iliyopita kuhusu we are one with God. Leo nataka kuendelea part 2 ya we are one with God. Bwana Yesu asifiwe. Our key verse ilikuwa ni John 17 verse 20 to 21. Hiyo ndi our key verse. Mwaka huu in Deliverance Church we are believing God that it is the year of mounting up like eagles. And before you mount up, you need to know that you are with God and you are one with God. Not just with God, but you are one. Wewe na Mungu ni kitu kimoja. Bwana Yesu asifiwe. Unapoelewa ya kwamba wewe na Mungu you are one, hautasumbuliwa na vitu, hautasumbuliwa na mashida ya ulimwengu huu. You will be very strong and confident because you are one with God. Yani you are living, walking, doing everything with God. Bwana Yesu asifiwe. Na kama wewe ni kitu kimoja na Mungu, it means hakuna kitu inakuweza. Bwana Yesu asifiwe. Your spirit is connected and attached to God. Roho yako imeshikanishwa na Mungu. So you have nothing to worry because you are one with God. Bwana Yesu asifiwe. Na haya ni maneno ya Yesu aliyoyazungumza John 17 verse 20. Akasema namna gani Yesu? My prayer is not for them only, but for all who will have faith in me through their word. 21. May they all be one, even as you, Father, are in me, and I in you. So let them be in us, so that all men may come to have faith that you sent me. Heavenly Father, I thank you for this wonderful time that you have given us yet another opportunity to listen from you. God, your word gives us life, and your word is life. Your word sanctifies us. Your word gives us hope. Your word is all that we need in life in order to live in peace. Your word is so powerful, it gives us the power to overcome every enemy. Your word heals our lives and our bodies. I thank you because God, you have given me to stand in this altar to speak to your children. I ask you that, Lord, you may put your word in my heart, in my spirit, and let you use me to speak to every heart and every soul this morning in the name of Jesus. Even those who are watching us through the internet, through the platform of Facebook, I pray that God, you minister to them.
All those who are going to view, even in YouTube, God, visit them and minister to them. I pray that God, you may minister to us this morning. Holy Spirit of God, I submit to you that you might use me and minister to us. Let you glorify Jesus today through this word in the name of Jesus. This word, Lord, I pray that it be followed by signs and be accompanied by signs, wonders, and miracles in the name of Jesus, because you are a God of miracles. I thank you this morning. Let your will be done. Holy Spirit of God, let you minister with me in this altar. I pray that you may touch our hearts and our lives. Speak to everyone. Lord, I ask you that you may speak to us in a language we can understand. Thank you because you are faithful. Blessed be your holy name, Almighty God. Let your light shine into our lives. Thank you, Father. Give us understanding. Give us the right revelation of your word. In Jesus' mighty name we pray. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inaongea kuhusu Yesu anapoomba ombi la mwisho, anasema, I pray, my prayer is not for them only. Alikuwa anaongea kuhusu wanafunzi wake aliokuwa na wao pale, na akasema, Mungu, siwaombei hawa peke yao, lakini hata wale ambao watakuja kuamini na kuniamini kupitia kwa ushuhuda wao. Na hao watu ni mimi na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Na akaendelea akamalizia akasema, may they all be one, even as you, Father, are in me and I am in you. So let them be in us, so that all men may come to have faith that you sent me. Bwana Yesu asifiwe. Verse 22 nasema, and the glory which you have given me, I have given to them, so that they may be one, as even as we are one. Bwana Yesu asifiwe. Na utukufu ulionipa, the glory you gave me. Amen. I have given it to them. Utukufu ulionipa ninawapea. Amen. Angalia mtu mwambie utukufu wa Kristo uko juu yako. Bwana Yesu asifiwe. You know, when we talk about the glory, we are talking about things which were happening in the life of Christ. The power that was operating in the life of Christ. The favor that was with Christ, ambayo ilikuwa inavuta watu, anasema na iwe juu yao. Bwana Yesu asifiwe. Hii inamaanisha even when you have a business, the glory of God should cover that business, that it will be a business with a difference. If you are employed, kama umeajiriwa mahali unafanya kazi, unajipata unafanya ukiwa tofauti. Ile utukufu iliyokuwa juu ya Yusufu, akienda popote tu, he was welcomed and accepted because of the glory that was operating in his life. Bwana Yesu asifiwe. Hii glory inaposhuka juu yako, unakuwa mtu aliye na utofauti. Mahali ambapo unaingia tu, unajipata ni wewe unaonekana. Mtu akikuona anaanza kufikiria ni kama anakujua, hata kama hakujui, anaanza kukuuliza nilikuonanga wapi? Na unaona kabisa huyu mtu asijawahi muona, hatujawahi kutana, lakini anaona ni kama mmeshawahi kutana because of the glory.
It brings favor. It brings acceptance. Watu ambao walikuwa hawakukubali wanajipata wanakukubali tu, si kwa sababu wanakupenda, but because of the glory. They accepted Jesus not because they loved him. Si kwa sababu walimpenda, lakini walijipata tu wanamkubali Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Walijipata tu wanamkubali tu. May this glory come upon us, that people begin to accept us even when they hate us. Hallelujah. Yesu akaomba hapo juu akasema, they do not belong to this world. Na anasema the world hates them. Hallelujah. Dunia haiwezi ikakupenda. Dunia haitawahi kukukubali. The world will never accept you. The world will never love you, because this world is not your home. Your home is in heaven. If you have Jesus in your life. Bwana Yesu asifiwe. But because we have the glory upon us, the world needs us. Ile amani inayopatikana hapa iko kwa sababu yetu. Bwana Yesu asifiwe. The world needs us. Bwana Yesu asifiwe. So hata kama inatuchukia, it will still accept us because of the glory. Yesu akasema, the glory which I had, which you had given me, I transfer the same in the same measure to them. Bwana Yesu asifiwe. I transfer the same measure to them. So we carry the same glory that was on Christ Jesus our Lord. Na anasema, let us be in them as yeah, and us in let us be in let them be in us and us in them. Bwana Yesu asifiwe. Yaani tushikanishe tuwe kitu kimoja ili dunia iweze kujua ya kwamba ulinituma. Bwana Yesu asifiwe. Wakati dunia itakapoanza kuona mambo ikitendeka, you know what meant Jesus to be different? It is because miracles were happening through him. Hallelujah. Maajabu ilikuwa inatendeka kupitia kwa Kristo. Kwa sababu gani? He was carrying the glory that he was given by his Father. Bwana Yesu asifiwe. And today we are the people carrying the mantle of doing the same things that Jesus was doing. Hallelujah. Hakuna siku Yesu alilia kumekauka, hakuna siku Yesu alilia kumekaa namna gani. He was carrying the glory that could overcome any challenge in life. Bwana Yesu asifiwe. And that is you. Hebu nisomee John chapter 14. John chapter 14 verse 11. John 14:11. Na ikinisomewa na ukiwa umeshika mic nitafurahi. John 14:11.
The Bible says, "Believe me that I am in the Father, and the Father in me. Or else believe me for the sake of the works themselves.
Endelea.
Most assuredly I say to you, he who believes in me, the works that I do, he will do also.
Amen.
And greater works than these he will do, because I go to my Father."
Aha. Amen. Believe you me, watakaoniamini, those who believe me do what? Huh? They will do the things I do, even greater. Angalia mtu mwambie greater. Si ni Yesu anaongea? Anaongelelea kina nani? Watakaoamini, those who believe in Jesus, they shall do greater things than what he used to do. Bwana Yesu asifiwe. You shall heal the sick. They shall pray for what? For corona, and corona shall disappear. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Corona is not your portion. In Jesus' name. You are not going to die anytime soon. You are going to live to see and to witness and to share the goodness of the Lord and to witness the great works of God in your life. Bwana Yesu asifiwe. Elia mtu mwambie you are not dying anytime soon. Mwambie na confidence. Oh, hallelujah. We are not going to die anytime soon. Because Jehovah God is working in us. And we are there so that there be a difference between the church and the world. Hallelujah. Lazima kuwe na utofauti katikati ya kanisa na ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. We know without the vaccine we are going to live. Hallelujah. Because Jesus said, you shall do greater things if you believe. Bwana Yesu asifiwe. If you believe. This thing said he, and after that he said to them, hebu teremka kidogo.
13. The Bible says, and whatever you ask in my name, that I will do, that the Father may be glorified in the Son. If you ask anything in my name, I will do it.
Amen.
15. If you love me, keep my commands. 16. And I will pray the Father, and he will give you another helper, that he may abide with you forever. The Spirit of truth, whom the world cannot receive, because it neither sees him nor knows him, but you know him, for he dwells with you and will be in you.
Verse 18.
18. I will not leave you orphans. I will come to you. A little while longer, and the world will see me no more. But you will see me, because I live, you will live also.
Verse 20.
At that day you will know that I am in my Father, and you in me, and I in you.
Verse 23.
23. Jesus answered and said to him, If anyone loves me, he will keep my word, and my Father will love him, and we will come to him and make our home with him.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Yesu ameanza na kusema chochote mtakachoomba kwa jina langu, mtakachoomba chochote, the Father will give it to you. Angalia mtu mwambie anything. Bwana Yesu asifiwe. Yaani chochote kile utakachoomba tu, the Father will give it to you so that the Son may be glorified. Hallelujah. Na akaendelea kuelezea, akafika mahali akasema, na nitaenda nimuombe Baba Amtumia msaidizi mwingine, the Spirit of truth. Amen. And he shall abide in you. Atadumu nasi milele. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anaelezea mambo matamu na mazuri, na anasema yule ambaye atanitii, whoever hears my word and abide, na anashika. Shida ni kutoshika neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mbele ya mtu mwambie shida ni kutoshika neno na kutotii. Unajua shida tulio nayo sio shetani na sio dunia vile imebadilika. Shida tulio nayo ni ya kutotii neno la Mungu. Because the word of God creates. Neno la Mungu linaumba kitu ambacho hakikuwa kinakuwa. Bwana Yesu asifiwe. The word of God changes events. Neno la Mungu liko na uwezo wa kubadilisha mambo, kubadilisha hali, kubadilisha kazi, kubadilisha familia, kubadilisha kila kitu katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Unaposhika na kulitii neno, your life will never be the same. Watu watakushangaa because you will be a different person. Wakati watu wanasema ni kubaya, wewe uko sawa. Eliya sababu ya kuamini neno na kuamini Mungu na kujielewa ya kwamba alikuwa na Mungu. Wakati wengine wanalia njaa, wengine wanakufa njaa, yeye alikuwa raha mstarehe. Mara ya kwanza analetewa chakula na ravens. Ha? Kunguru. Yaani kunguru zinakuwa assigned. Zinaambiwa somebody ako mahali apelekewe chakula. They take it on time na hazichelewi. Bwana Yesu asifiwe. You can just imagine zilitoa wapi, maana kulikuwa na njaa nyingi. But God anajua. Bwana Yesu asifiwe. Sijui ako na kajikoni kake mahali sijui. Maana hata wakati Eliya alikuwa ameshindwa na safari, amelala kando ya barabara, aliguzwa na malaika akaambiwa, jamaa, amuka kula chakula. Akapata iko pale ikiwa moto, akakula. Akalala tena, akaletewa ingine, akaonekana jamaa bado hajashiba. Akaletewa ingine, kajikoni, kuna kajikoni kako mahali ka Mungu. Bwana Yesu asifiwe. May God send somebody from his stores and visit your life from today in Jesus' name. Hallelujah. Yaani jamaa ako pale analishwa, analetewa kutoka jikoni, sasa ikiwa imeiva. Akaonekana ngoja, wacha sasa nikuwe natoa store, inawekwa kwa mjane. Bwana Yesu asifiwe. Akaenda akiwa kwa mjane, asubuhi wakitoa chakula wakipika wanapata imejazwa tena. May God open those stores for you. May the Lord open his floodgates when other people are suffering. There be a difference because your God is working with you. He is living with you. He is walking with you. May the Lord open the floodgates of heaven and pour that you may have no space enough. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Eliya wako pale, wao anakaa kwa mjane, na mjane hana, hakuwa tajiri. Sio wale wajane wanaachangwa na utajiri. Alikuwa amebakisha chakula ya kupika mara moja na inaisha. Mara moja jamani, huyu anatokea anamwambia tafadhali, nataka unipikie chakula. Akamwambia tumebakisha tu chakula ya kupika mara moja na mtoto wangu na tufe. Akamwambia hamtakufa. Enda kwanza unitayarishie uniletee. Mjane labda akafikiria akasema hata hivyo bado tulikuwa tukufe tu, wacha nimsaidie huyu, sisi tuende na mtoto wangu.
Na kwa sababu ya hiyo sacrifice, alipomaliza kumpikia, kuangalia tena mahali anaweka na unga, akapata imejaa, mafuta imejaa tena. Akashtuka, akampelekea akala, na akaenda akapika na mtoto wake wakala, bado ikawa haiishi. Every time wanapotoa inajaziwa kutoka storehouse. Bwana Yesu asifiwe. Yule mjane mwingine alipoenda kwa mtu wa Mungu akamwambia, unajua mzee wangu ashakufa, na yeye alikuwa tu mtu wa Mungu mzuri, lakini ametuacha na madeni, watoto wangu wanachukuliwa, wanatwaliwa na mdeni. Akamwambia, hapana, fanyeni hivi, endeni mtafute vyombo, muende mjifungie nazo kwa nyumba. Hiyo mafuta mko nayo, muanze kumimina. Bwana Yesu asifiwe. Wakaenda wakakusanya vyombo, wakaomba kwa majirani, wakaenda wakaweka kwa nyumba, wakajifungia hiyo mama na watoto wake. Walipoanza kumimina, mafuta ikaanza kutoka naishi, na hauioni inatoka wapi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Mungu kuna supply. There are stores which are with our God. Our God has stores which you cannot clear. Bwana Yesu asifiwe. Baba yetu akona store huwezi kumaliza. Shida ni vile hatutaki kulishika neno na kuamini. Unajaribu kuamini kwa uwezo kako. My brother, my sister, the Bible says, do not lean on your own understanding. Trust in God with all your heart. We do not live because we have strength, kwa sababu tunajua sana ama tunajua kujipanga. We live because we believe in the word of God. Even in this time of pandemic, only those who are trusting in God, who are believing in God 100% are going to make it to the end. Hallelujah. Not because uko na uwezo mwingi na una ujanja, unajua jinsi ya kujipanga. Mwimbaji akaimba akasema, si kwa ujanja wangu. Bwana Yesu asifiwe. Wala sio kwa uwezo wangu, wala sio kwa ujanja wangu. Ni kwa sababu ya neema. Ni kwa sababu ya neema ya Mungu, ni kwa sababu ya glory ya Mungu ndiyo itakusaidia. It is going to make you overcome challenges. It is going to make you to prosper. It is going to make you to receive what you have lost. Bwana Yesu asifiwe. The Lord is going to restore to you what was eaten by the cankerworms, the palmer worms, the caterpillar, the locust, the great army that God sent to you. It is only God who has the power to restore. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio Yesu anasema vizuri sana, ask the Father whatever you want. Amen. Then verse 20, in 20 ngapi? 20. Verse 23. Hebu tusomee hiyo verse, nimesikia imeingiza vizuri. Verse 23.
23. Jesus answered and said to him, If anyone loves me, he will keep my word, and my Father will love him, and we will come to him and make our home with him.
Amen. He who loves me. Angalia mtu muulize, wewe unampenda Kristo? Condition ni moja, to love Jesus. You do everything because you love Jesus. Fanya kila kitu kwa sababu unampenda Kristo. Not because you love other things, not because you love yourself. Unajua kanisani kumejaa watu ambao wako selfish. Watu ambao hata sadaka wanapeleka ili ni kama wanaonga Mungu. You take it and expect saa hiyo hiyo Mungu akupatie kitu. Yaani tumefundishwa, sijui mafundisho ilitoka wapi, ya kwamba lazima upatie Mungu kakitu, kama ni uponyaji ndio upone. Bwana Yesu asifiwe. God does not heal you because you have given him something. Wengine wakienda makanisa Wachungaji ambao hawaitishi kakitu, waoni kama wako na Mungu, maana hawajawaambia kuja kwanza na 10,000. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wanakuja kwa mchungaji namwambia pastor, nafaa kutoa sadaka ya ngapi? Bwana Yesu asifiwe. Mungu hakuponyi na hakutani na mahitaji yako kwa sababu umetoa kakitu. Otherwise he has everything. You belong to him. Everything you have belongs to him. Hakuna kitu unahitaji kwenda kumpembeleza Mungu na kakitu ndio ati sasa akusikilize. Bwana Yesu asifiwe. Mungu sio kama wengine tunaenda, ukienda kwa kutoa mahari unaenda unaambiwa kabla wazee waketi unafaa kulete pesa kiasi fulani ndio wazee wakusikilize. Bwana Yesu asifiwe. Mahali kwingi ukienda kupeleka mahari unaenda unaambiwa wazee kwanza kabla hawajaketi utatoa pesa ya kuketisha wazee. Bwana Yesu asifiwe. Huku kanisani tumefanya kanisa kuwa kwanza tunaketisha Mungu chini ndio asitusikilize. Unakuja na kitu patie Mungu ndio sasa Mungu asikilize maneno yako. Hiyo ni shetani. Hallelujah. God does not need your things. Mungu hana haja na vitu zetu. Mungu ndiye anatupatia. Bwana Yesu asifiwe. Kile unaweza kufanya ni kumshukuru, ni kutoa umshukuru. Bwana Yesu asifiwe. Because he has already done it. Yesu hajasema wale ambao mna kakitu mkiomba nitawapa. Alisema wale ambao mtaniamini, wale mtasimama na neno langu, wale mtatii neno langu, nitakuja na Baba na tutafanya kwako kuwa mahali petu nyumbani. We shall make your place our place, our home. Najua akiwa kwako ndio nyumbani inamaanisha he will operate from you. He is going to operate from your place. Your place is your home. Your life ndio Mungu wanakaanga na Yesu Kristo na Roho Mtakatifu. Yaani wako hapo. They are there. Your place has become their home.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. But there is a condition. If anyone has love for me, hallelujah. Uliza jirani yako, do you love Jesus? Bwana Yesu asifiwe. Na anasema wanaonipenda watanitii. Wewe unamtii Kristo ama wewe ni wale watu wa kulazimishwa ama wa kusukumiwa? Leo kuna watu lazima wasukumiwe. Wengine ndio unaona siku hizi wahubiri wengine wamebadilisha mahubiri, wanahubiri mahubiri ya kutisha watu. Bwana Yesu asifiwe. Maana watu hawatii, wengine wanawatisha, wanaangalia ile mistari ya kutisha vile watu wataangamizwa. Bwana Yesu asifiwe. Wengine kwao ukienda utaambiwa ulikuwa umebakisha 1 week na ukufe, unatetemeka. Ambiwa na ile laana inakufuata usipotoa 20,000 ama 7,700. Unaangalia unasema Mungu wangu nisaidie. Unaanza kupiga simu mara moja, ukope loan mahali usaidie mtu akusaidie, maana umeambiwa umebakisha 1 week. Nasema nimeambiwa na mtumishi wa Mungu, nabii. Bwana Yesu asifiwe. Maana ameangalia akajua unakaa kwa single room, anakuambia hiyo kwa nyumba unakaa kwa nyumba ka single room, unasema hey, huyu mtu wa Mungu anajua. Bwana Yesu asifiwe. Shetani anakujua zaidi, anajua mahali hata ile chakula ulikula jana anajua. He knows even what you ate yesterday. Mungu hana shughuli na chakula ulikula. Bwana asifiwe sana. Kuna wakati utaona Yesu anashughulika na Mungu anashughulika na chakula ulikula jana, mambo ya jana. God speaks about your tomorrow. Bwana Yesu asifiwe. Prophecy is not about yesterday. Prophecy is about tomorrow. Bwana Yesu asifiwe.
Mungu haongei mambo ya juzi, anaongea mambo ya kesho and what is going to happen the next year. Ndio Biblia inasema we shall know the word was a true prophecy. Utajua kama mtu ni nabii wa ukweli, kama ile alisema inakuja kutimia. Prophecy is not about your things. Bwana Yesu asifiwe. Mungu, si unajua mama yako anaitwa nani? Uhitaji Mungu wa Mungu nisimame hapa nianze kuambia mama yako anaitwa fulani. Haikusaidii. Bwana Yesu asifiwe. That will never help you. But if I hear the word of God, I tell you by a time like this, next year, you are going to have your own business. You are going to be at this and this place. That will be a prophecy. Bwana Yesu asifiwe. Eliya hakwenda kuambia kina Ahab vile walikuwa wanafanya na Jezebel. Aliwaambia na hakutawahi kuwa na mvua mpaka niseme, na akapotea. Hakuwa na shughuli na ile mambo wanafanya. They knew what they were doing. They knew their problem. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Ndio Yesu anasema wanaonipenda, if you love Jesus, you will do what he commands. You will find yourself reading the word. You will find yourself in prayer. You will find yourself in church. Hallelujah. Hautalazimishwa, hautaambiwa, utaipigiwa simu kwa fulani, kwa nini hujakuja kanisa? Utapata tu napenda Yesu, nataka kuwa mahali kuliko na wapendwa, mahali ambapo Yesu anahubiriwa uko pale, mahali ambapo unasikia jina la Yesu linatajwa, you are there. Bwana Yesu asifiwe. You are following the word of God. You are doing the word of God. You are doing the things ambazo tumeamrishwa. Bwana Yesu asifiwe. You will not live a life of sin because you love Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Anasema wao wale ambao wananipenda, sisi na Baba. Unajua tayari Roho ashakuja. Roho tayari anaishi ndani yako. Kama Baba na Mwana wataishi ndani yako, na kwako kuwe ndio nyumbani kwao. Bwana Yesu asifiwe. What else is going to trouble you? Ni nini kitakusumbua? Bwana Yesu asifiwe. Juu yani utakuwa mtu tofauti. Neema itakuwa imejaa pale. Yaani Mungu atakuwa ako pale. Kama alimbariki Ibrahimu na hakuwa anaishi hapo na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Imagine kwa Ibrahimu alikuwa anafanya kupitia. Alikuwa anapitia tu. Na siku moja akatembea. Hebu nisome Genesis. Genesis chapter what? Chapter 13. Genesis chapter 13 verse 14. Genesis 13 verse 14.
14 says, And the Lord said to Abram, after Lot had separated from him, lift your eyes now and look from the place where you are.
Hebu anza tena tuone pole pole. The Lord said to Abraham after what?
And the Lord said to Abram, after Lot had separated from him, lift your eyes now and look from the place where you are, northward, southward, eastward, and westward. 15. For all the land which you see, I give to you and your descendants forever.
Amen. Huyo ni Abraham. Baada ya kutoka kwao, Mungu alianza kumuongelesha. Sababu gani? Alibebana na Lutu. Akaenda, unajua alikuwa kama Mwafrika. Waafrika wanapenda sana ukienda mahali unaenda na mtu wa kwenu ili labda kikiharibika akuwe kuna mtu atapeleka ripoti. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa ni niece. Ni niece ama ni nephew? Kijana anakuanga nephew ama ndio anakuanga niece? Ha? Msichana ndio niece. Oh, kumbe hapa watu wamesoma. Bwana Yesu asifiwe. Akaenda na nephew ili labda kikiumana na huko mbele, maana Aliambiwa na Mungu, na huyu Mungu hajawahi muona, alifanya kusikia sauti. Akaambiwa toka kwa watu wenu, ondoka, enda. Na hakuambiwa aende na kijana, so akabebana kijana. Wakaenda. Walipofika huko kikaumana. Ikafika mahali ikawa sasa lazima watengane. Ukisoma hapo juu utaona akimwambia Lutu, sasa angalia hii ulimwengu yote. Ukienda north itaenda south, ukienda east itaenda west. Lutu akaangalia akaona Sodomu. Na Biblia inasema alipoangalia Sodomu ilikuwa ni plain. Akaona ni iko na nyasi nzuri ya ng'ombe zake. Bwana Yesu asifiwe. Hakushughulika na watoto. Hakushughulika na watoto, aliangalia tu ng'ombe. Lutu alikuwa kama Mmasai. Alikuwa kama Mmasai. Badala ya kuangalia mahali watoto wake wanasaidika, aliangalia ng'ombe mahali zina na nyasi nzuri. Yeye akateremka akaelekea huko. Naye wakati alipoachwa, ndio Mungu sasa anakuja kumuongelesha Ibrahimu. Akamwambia, sasa Ibrahimu, sasa amuka uangalie north, east, west, south. Mahali macho yako itaona, that land I give it to you. Yani Ibrahimu alikuwa ashafika mahali kuna inheritance, lakini alikuwa na kashetani kanaitwa Lutu, walikuwa wanatembeanga nako. Bwana Yesu asifiwe. Sijui wewe uko na kalutu ka aina gani? Haleluya. Tumwambie shida ni kalutu. Na kama Ibrahimu Mungu anamwambia, na Mungu alikuwa anafanya kupitia. Hata wakati anaenda kuharibu Sodoma, Biblia inasema Mungu akiwa anaenda kuharibu Sodoma akakumbuka, oh, na hapo kuna mtumishi wangu. Akasema na sitawahi kufanya kitu kabla sijamwambia mtumishi wangu. Akapitia kwa Ibrahimu. Na Biblia inasema akapitia kwa gate na akajifanya wanapita. Ndio Ibrahimu akawaona akawaita. Akamwambia tafadhalini msipite, kujeni. Walipokuja wakatayarishiwa chakula wakakula. Baada ya kula ndio akawaambia. Sasa Mungu hakuwa anaenda kuharibu Sodoma. Lakini kwa sababu Ibrahimu alimkaribisha, akaingia kwake na akampikia chakula, wakakula. Akaona huyu jamaa nifanyie nini? Akamwambia Ibrahimu, next time, a time like this, utakuwa na mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Kama huyo Mungu siku zile alikuwa anafanya kupitia, na ameangalia Ibrahimu akiwa mzee, na akaona yenyewe huyu mzee, wacha nimpee mtoto, na akampea akiwa mzee. Na saa hiyo walikuwa na shughuli nyingine ya kwenda kuharibu Sodoma. What if God comes and lives in you, resides in you? He makes your place his home. He makes your life his home. Atakuwa anapita how? Bwana Yesu asifiwe. Angalia Elisha mtumishi wa Mungu anapita kwa mama ambaye alikuwa hana mtoto, na anapitia pale mara kadhaa, anapita anaona, na akiwa pale anauliza Gehazi, huyu mama tumfanyie nini? Wakaangalia ako na mali, ako na mzee, ako na kila kitu. Gehazi akamwambia, of course huyu mama hana mtoto. Elisha akamwita, mama, a time like this utakuwa na mtoto mwanaume. Akamwambia, tafadhali mtu wa Mungu usinitanie. Maana mama alikuwa ashaamini kabisa ya kwamba hawezi akapata mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Na ako pale ako desperate. Elisha akamwambia, a time like this utakuwa na mtoto. Na ni kwa sababu tu alimtengenezea kanyumba mahali wanaweza pitia, mahali anakuja anawakaribisha. What if God, not Elisha? Kama Elisha anamzungumzia mama Na cha ukweli akapata mimba, akapata mtoto na akamzaa mwana mwanaume. Hallelujah. Kama Elisha hata Eliya waliweza kufanya mambo kama hayo, na wewe ukiwa na Mungu, if God makes you are blessed his home with Jesus Christ and the Holy Spirit. Lakini kwanza lazima kalutu muachane. Bwana Yesu asifiwe. Angalia mtu mwambie lazima muachane na lutu. Amen. Yaani kuna tu vitu vitu kwako ni tuzuri, unashikilia tu. Vitu ndogo ndogo unashikilia, unataki kuachilia. Unaachilia. Bwana Yesu asifiwe. Ukiachilia Mungu atakutembelea. Bwana Yesu asifiwe. Ukiachilia, the Lord is going to visit you. Hallelujah. If you are obedient to Jesus. Deuteronomy chapter 7. I'm about to close. Deuteronomy chapter 7. Deuteronomy chapter 7 from verse 1.
7:1 says, When the Lord your God brings you into the land which you go to possess, and has cast out many nations before you, the Hittites, and the Girgashites, and the Amorites, and the Canaanites, and the Perizzites, and the Hivites, and the Jebusites, 7 nations greater and mightier than you.
Nations greater and mightier than you.
2.
Hiyo ushike vizuri.
And when the Lord your God delivers them over to you, you shall conquer them and utterly destroy them. You shall make no covenant with them, nor show mercy to them. 3. Nor shall you make marriages with them. You shall not give your daughter to their son, nor take their daughter for your son. Verse 4. For they will turn your sons away from following me to serve other gods. So the anger of the Lord will be aroused against you and destroy you suddenly. 5. But thus you shall deal with them. You shall destroy their altars and break down their sacred pillars and cut down their wooden images and burn their carved images with fire. 6. For you are holy people,
For you are holy people
people to the Lord your God.
Angalia mtu mwambie you are holy to the Lord.
The Lord your God has chosen you to be the people for himself.
Amen. Angalia mtu mwambie you have been chosen by God.
Chosen by God. A special treasure above all the peoples of
A special treasure above all
treasure the peoples on the face of the earth.
Hallelujah. Yaani umechaguliwa, wewe ni chombo cha dhamana. You are so special, a special treasure chosen. Hallelujah. Chosen by God from the world. Tuendelee.
7. The Lord did not set his love on you, nor choose you because you were more in number than any other people, for you were the least of all people.
Haukuchaguliwa sababu ulikuwa wewe ni mkubwa wa maana. You were the least. Angalia mtu mwambie you were the least.
8. But because the Lord loves you, and because he would keep the oath which he swore to your fathers, The Lord has brought you out with a mighty hand and redeemed you from the house of bondage, from the hand of Pharaoh, king of Egypt.
Amen. Abraham. Amen. Si unajua Farao wako mahali ulitokea? Uliokoka au kuokoka tu au kuzaliwa ukiwa umeokoka, you were taken from somewhere.
9. Therefore, know that the Lord your God, He is God, the faithful God, who keeps covenant and mercy for 1,000 generations with those who love him and keep his commandments.
But who do not keep?
Huh? Number 10. And he repays those who hate him to their face, to destroy them. He will not be slack with him who hates him. He will repay him to his face. 11.
11. Huh?
Therefore, you shall keep the commandments, the statutes, and the judgments which I command you today.
You shall keep the statutes and commandments. Ushike sheria na amri ambazo anatoa. Nataka ushike hizo point vizuri.
12. Then it shall come to pass.
Baada ya kushika sheria, it shall come to pass. Utakapokuwa mwaminifu kwa Mungu, utakapokuwa mtiifu kwa neno la Mungu, nini itatendeka?
12. Then it shall come to pass, because you listen to these judgments and keep and do them, that the Lord your God will keep with you the covenant and the mercy which he swore to your fathers. 13. And he will love you and bless you and multiply you
He will love you and bless you and multiply you.
He will also bless the fruit of your womb.
Tuendelee. He will bless the fruit of your womb. Watoto wako watabarikiwa, hawatakuwa malaya, hawatakuwa waizi, hawatakuwa wanyang'anyi, hawatakuwa watu wa kuvuta bangi, hawatakuwa watu wa kubeti.
And the fruit of your land, your grain and your new wine and your oil, the increase of your cattle and the offspring of your flock.
Yaani kuongezeka kila kitu, ng'ombe, mbuzi, biashara zako zinapanuka kupanuka, hata kama kuna corona.
In the land of which he swore to your fathers to give you.
Ile Abraham tumeona aliambiwa mahali macho yako itafika na mingine itafika, itakuwa ni urithi wako.
14. You shall be blessed above all people.
Hallelujah. You shall be blessed above all people. Angalia mtu mwambie above all people.
Above all people.
Hebu just jaribu kuangalia mtu gani unaonanga ni kama anakaa blessed. Yaani Biblia inasema you be blessed above all people.
There shall not be a male or female barren among you or among your livestock.
Hallelujah. Hata kabiashara kako hatakuwa tasa. Angalia mtu mwambie hakutawahi kuwa tasa. Yeah.
15. And the Lord will take away from you all sickness.
All coronas. The Lord will take away all coronas.
And will afflict you with none of the terrible diseases of Egypt, which you have known.
Magonjwa yale unajua yote ya Misri haitakukujia ile unajua.
But will lay them on all those who hate you.
Sio ati kwa sababu ya magonjwa itakuwa tu, lakini atafanya transfer. Ile magonjwa imekushika inapelekewa wa maadui zako. Ni kama unashika. Yaani Mungu akikuja kukaa na wewe, kuna magonjwa itahamishwa. Inaenda kwa maadui. Utakuwa unazionanga kwa jirani.
16. Also, you shall destroy all the peoples whom the Lord your God delivers over to you. Your high Shall have no pity on them, nor shall you serve their gods, for that will be a snare to you.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Umemaliza?
Bado. 17. If you should say in your heart, these nations are greater than I, how can I dispossess them? 18. You shall not be afraid of them, but you shall remember well what the Lord your God did to Pharaoh and to all Egypt, the great trials which your eyes saw, the signs and wonders, the mighty hand,
Kwa nini? The signs and the wonders.
the mighty hand and the outstretched arm by which the Lord your God brought you out.
Amen.
So shall the Lord your God do to all the people of whom you are afraid.
Amen. Everything you are afraid of, the Lord is going to deal with it. Mradi tu anaishi kwako. Mradi anaishi kwa kazi yako. He will destroy everything that you are afraid of. Chochote ambacho unaogopa, yale madeni unayoyaogopa, he will deal with them.
20. Moreover, the Lord your God will send the hornet among them until those who are left, who hide themselves from you, are destroyed.
Hey. He shall send hornets. Unajua ngo hornets? Huh? Hornets ni zile zinaumanga mtu na sio kama nyuki. Nyuki kuuma mara moja imeisha. Hornet inakuuma na ikuume na ikuume na ikuume. Ha? Sijui Kiswahili zinaitangwa nini? Ha? Sijui neno la Kiswahili ya hornet. Lakini ni zile refu ziko na. Ha? Si mnazijua? Mauwe. Ha? Unazijua zile zinachukua zinatengenezanga kinini. Kinini chake ukinguza kidogo mnaonana. Na zinapenda sana kule kwa wale wa mashambani unazipata kwa miembe, kwa mindizi. Ukienda hapo ukipita, ukijaribu kupita zinakuja. Kunguza kidogo wanakuja kama jeshi. Utapata mtu mzima anatoka mbio akipelekwa mbio. Na imani Mungu alisema I will send hornets mbele yako ziclear the way. Bwana Yesu asifiwe. In your life there are people who need hornets. May the Lord send hornets to the things that have been blocking your way and your path. Every power that has been hindering you from prosperity. May the Lord send hornets, because it is a promise. It is something the Lord has promised, because He is living with you. Yani army base ya Mungu iko kwako. Hornets wanakaanga kwako. Na anasema if you send them, if you utakapoliamini neno la Mungu na ulishike na utembee kulingana na neno la Mungu na ukuwe mtiifu, my brother, my sister, there are some things you will never struggle. There are some hindrances. Kuna maadui wamekuwa wakipinga kuendelea kwako ambao wataondolewa na hornets. Ile ndio wataondolewa, utashtuka. Umefika wapi?
20 to 21. 21, the Bible says, you shall not be terrified of them.
Shall never be terrified of them. Hautashtuliwa na watu wa majini na watu wa mabibi. Hautashtuliwa na wachawi, waganga wa dunia hii. Hautashtuliwa na matajiri wengine wanakushtua-shtua, unakaa ukitetemeka ukiwaona. You will never be in fear because of them.
For the Lord your God, the great and awesome God, is among you.
Na unajua Biblia imesema atakuwa anawaondoa unaochupa. Sio ati wanaondolewa tu wakuwa hawako mahali walikuwa. Let me speak to you today. There are some guys you see. Kuna watu unawaonanga wako na mabiashara kubwa kubwa ambao wataondolewa uingie mahali wako. If you get hold of the word of God. There are some things unaziona ziko na watu wataondolewa uchukue the space.
22. And the Lord your God will drive out those nations before you,
He will drive them, akiwaondoa before you Little by little.
little by little.
Sio siku moja.
You'll be unable to destroy them at once,
Hautawamaliza siku moja.
lest the beasts of the field become too numerous for you.
Unajua sasa wakiondolewa wafanyabiashara wengine, kuna nyumba zitaachwa zikiwa hazina watu. Bwana Yesu asifiwe. Lazima kwanza ukuekue, komae komae, unasukuma mmoja anaondoka, unachukua hiyo, mwingine anasukuma anaondoka, unachukua, una possess, tukiendelea ili kusikue mahali hakuna, yani kumeachwa space.
23. But the Lord your God will deliver them over to you,
Amen.
and will inflict defeat upon them until they are destroyed.
Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe.
24. Yes.
He will inflict defeat. Atahakikisha wameshindwa ile kushindwa ambako hawawezi kurudi tena. Labda kuna wachawi wa kwenu, waganga waliokunenea maneno, labda kuna watu waliendanga kwa wachawi ili wakumalize. Nataka kuongea hivi, the Lord shall inflict defeat upon them. Watashindwa kushindwa kubaya ile ambao hawawezi kuamka tena. Because the Lord is living with you. Because you are one with God. Bwana Yesu asifiwe. He will drive your enemies away. He will inflict defeat upon them. He will open spaces for you. Angalia mtu mwambie, your doors are opening. In Jesus' name. You only need to get hold of the word of God. You only need to believe in God. You only need to be obedient to Jesus. You only need to love Jesus. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ishi hapo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini moja tusome mstari wa John chapter 15 verse 7. John 15 verse 7. And I think I conclude. Tusikie naye Yesu anasema nini?
15:7. Bible says, if you abide in me, and my word abide in you, you will ask what you desire,
If you abide in me, and my word abide in you, you ask whatever you desire, it shall be done for you.
and it will be done for you.
Hallelujah. Tusonge kidogo.
Then 8. By this my Father is glorified, that you bear much fruit, so you will be my disciples. 9.
And 16.
16 says, you did not choose me, but I chose you and appointed you that you should go and bear fruit, and that your fruit should remain, that whatever you ask the Father in my name, he may give you.
Amen. Amen. You did not choose me, I chose you. Angalia mtu mwambie ulichaguliwa and you were appointed. Bwana Yesu asifiwe. Najua mnaweza chaguliwa na ukose kuwa appointed. Najua kuwa appointed ni kupatiwa cheo. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa appointed is to be given authority. Na unapatiwa cheo juu ya wengine. So Yesu anasema, I chose you. You do not choose me, I chose you. And after choosing you, I appointed you. So that whatever you ask of the Father, he shall give it to you. Bwana Yesu asifiwe.
My brother and my sister, you have been chosen by Jesus. You have been appointed by Jesus so that the Lord may abide in you. The Lord may walk with you. The Lord may work through you. Miracles, signs and wonders, things to happen through you. Na mambo itendeke isiyo ya kawaida. Mahali ulipo kuwe na utofauti. Uwe watu wale wengine ni kweli muko in the same field, but you are more excellent than them because you have been chosen. Hallelujah. You have been chosen. That is why the Lord is abiding in you. That is why the Lord has made your place his home to walk and to live with you. Ili ulimwengu utakapokuangalia unaona Mungu. Watu wakitaka Mungu wanakuja kuona kwako, because the Lord is walking with you. He is doing things in your life. He is doing things which are abnormal, are supernormal. May that be your portion this week, this month, in the name of the Lord Jesus. May the Lord transform your life. May the Lord make you a somebody of importance. Vile alivyoongea akasema ya kwamba sisi ni wa maana, ni wa dhamana kwake. He will protect you. He will fight for you. He will lift you. He will give you favor. He will stand with you. He will destroy your enemies. Hallelujah. Because he is God. Bwana Yesu asifiwe. He will never let you down. He will serve you. He will give you overcome challenges in the name of Jesus. This is your season. May the Lord abide in you. May the Lord walk with you. May the Lord transform your life. May the Lord increase and multiply you. When others are suffering, may the Lord give you favor to overcome challenges and to lift you up and make you somebody of importance in the name of Jesus. May those who fight you be fought by the Lord. May you condemn those who condemn you. May the Lord contend with those who contend to you. In the mighty name of the Lord Jesus. This is your season to see and to experience the greatness of the Lord. The Lord shall multiply you. He shall make a way where there is no way. He shall destroy those who love you, those who think they have destroyed you. They shall be destroyed, and you shall occupy their place because it is your part of your inheritance. In the name of Jesus, may this be your season to overcome. I rebuke every sickness and every disease. The Bible says there shall be no sickness. There shall be no sickness in your life. I rebuke every sickness, every disease in your life. I rebuke it right now in the name of Jesus. May you receive the favor of God. May you overcome the challenges which you have been facing in your life, which have been threatening you. Whatever you have been fearing, I decree and declare it is over from today. Everything has been in your life is going to die now in the name of Jesus Christ. Whatever problem and trouble you have been in, I decree and declare it is in the name of the Lord. May the Lord abide and reside in you from today in the name of Jesus. May you begin to love the Lord Jesus. May every Lord that has been following you leave you today in the name of Jesus. Kila Lot mtu ambaye amekufuata katika maisha yako, ninatangaza leo akuachilie, kuanzia leo auachane na wewe katika jina la Yesu, na ukapate freedom, ukapate nafasi ya kumtumikia Mungu katika jina la Yesu. Kuanzia leo ninatangaza Jehova akuwe na kuzungumzia, akuwe May you be well. May you be whole in the name of Jesus. I declare that you are blessed of the Lord. Favor is upon your life. You are going to be victorious in Jesus' name. May the Lord walk with you from today. May those who knew you now begin to see you a different person in the mighty name of the Lord Jesus. Milango yako iliyofungika natangaza ifunguke sasa katika jina la Yesu, upate kibali kuanzia leo, ukafunguliwe na ukaone ushindi katika jina la Yesu. Neema ya Bwana na ikakukalie kuanzia leo, ukapate kufunguliwa kila vifungo ulivyofungwa zikavunjike, kila laana za wachawi zikavunjike, kila madhabahu yaliyoinuliwa kinyume na maisha yako ninatangaza ikabomoke, ikavunjike katika jina la Yesu. Natangaza ni madhabahu ya Mungu aliye hai itakayozungumzia maisha yako. Kila madhabahu mengine yote inayavunja katika jina la Yesu Kristo. You are going to be free from today. You are going to find victory in your life in the mighty name of Jesus. Doors are opening before you. Real doors are opening before you in the mighty name of Jesus. Your life from today shall never be the same again. I prophesy life. I prophesy restoration in the name of Jesus. May life be restored. May your business be restored. May your job be restored in the mighty name of Jesus. Your heavens open from today in the name of Jesus. You are blessed of the Lord. Favor is upon your life in Jesus' mighty name. Amen. Amen.